Katika utekelezaji wake limekuwa ni kuchangia kukuza uchumi jumuishi na endelevu unaoongeza ajira na kazi zenye staha. Ndugu mgeni rasmi, yapo mafanikio mengi yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mradi huu. Mojawapo ya mafanikio makubwa ni kwamba tangu mwaka 2011 watoto wapatao 25,890 wameweza kuondolewa katika utumishwaji tangu mradi ulipoanzishwa, na zipatazo kaya 1124 zimeweza kujiingiza katika shughuli rasmi za uzalishaji mali zinazoongezea kipato. Na mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeweza kutembelea mabanda na umeona shughuli mbalimbali za vijana, shughuli mbalimbali za kina mama ambao wako chini ya mradi wapatao chini ya vikundi 56.
Suala la kutokomeza utumikishwaji wa mtoto si hiari, kwa kuwa sheria zetu za nchi zimekataza jambo hilo. Sheria hizo ni pamoja na sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 8 ya mwaka 2006, lakini pia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, lakini pia sheria ya usafirishaji binadamu, sheria namba 6 ya mwaka 2008. Sheria hizi zote zimekataza utumikishaji wa mtoto.
Kazi ambazo mtoto hapaswi kufanya ambazo zimezuiliwa na sheria ya ajira na mahusiano kazini sura ya 366 marejeo ya mwaka 2019. Kuna kazi ya unyunyiziaji wa madawa ya sumu na mbolea mashambani, uvunaji kwenye mashamba makubwa kama vile tumbaku, chai, kahawa, uendeshaji wa mashine za kilimo za aina zote, uvuvi, upaaji wa samaki, uvuaji wa samaki, ukaushaji wa samaki na kukaanga samaki, kufanya kazi za migodini, machimbo ya michanga pamoja na machimbo ya kokoto, kwenye shughuli za ujenzi, lakini pia na kazi za majumbani ambazo ni kazi ngumu ambazo zinaweza zikaharibu na zikamharibia mtoto ufanisi.
Sisi tunafanya juhudi za kuhakikisha kwamba mtoto huyu ambaye ni taifa la kesho analindwa, apate haki yake ya kukua akiwa na afya njema, lakini pia maadili mema.
Kwa niaba ya JTI napenda kuungana na wadau wote ulimwenguni katika kutokomeza utumikishaji kwa watoto. Na sisi kama JTI tunaahidi kuwa kushirikiana na wadau wote na serikali ili kuweza kutokomeza utumikishaji.